Du, ninaamini kwamba watu wengi ambao wameitazama episodi hapa watakuwa wamecheka sana, yani kiufupi mbavu zao sijui kama zina usalama hapo. Sasa nitaichambua moja kwa moja episodi hii hapa. Huyu jamaa wanamuita nani? Kilanja wa mizuka ama kilanja wa wafu. Yani huyu ni kilanja wa watu ambao walishafariki. Sasa Clamvevo anazunguka zunguka, anarandalanda, ametoroka huko makaburini. Hebu ngoja nikuchekeshe kitu kimoja ambacho ulikuwa ukifahamu nafikiri. Sasa kama tunavyofahamu ni kwamba Clamvevo ni mlevi. Yaani ni mlevi kupindukia mpaka wazazi wake wameamua kufanya mbinu hii ya kumfanya ajione kwamba amefariki ili aweze kuachana na pombe. Sasa hawakujua kwamba yani swala hili hapa wamemrahisishia yeye kuweza kuongeza zaidi kasi ya kunywa pombe. Yaani kiufupi hakuna kitu ambacho wamefanya hapo zaidi ya kwamba wamempa nafasi ya kunywa pombe zaidi. Sasa angalia plani nyingine ambayo wameamua kuitumia, maana wamegundua kwamba Clamvevo kwa sasa hata hii mbinu walioitumia hatashindwa kunywa pombe. Sasa wamekaa wameangalia wakaona inabidi wafanye plani nyingine, na plani walioamua kufanya ndio hii hapa. Wamemtafuta huyo bwana naye ajifanye ni mzimu, lakini ajifanye kwamba ni maiti ambaye kidogo ni kiongozi, yani kilanja wa wafu wa watu ambao walikufa, ili aweze kuhakikisha kwamba Clamvevo anamcontrol, yani Clamvevo hazururi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo walikosea wazazi wake na Clamvevo, yani ndugu zake na Clamvevo, ni kwamba ni sawa walifanikiwa swala zima la kuweza kumfanya ajione amekufa, lakini kitu walichosahau ni kwamba huyu mtu hajafungwa miguu wala mikono, yani atakuwa yuko huru kutembea tembea huko uraiani, na udhaifu wake ni pombe. Hivi unafikiri kwamba mlevi akiona chupa ya bia ataiacha eti kisa ni mzimu amekufa? Hapana. Sasa Clamvevo hiki ni kitu ambacho walitakiwa kumshughulikia barabara. Sasa tuangalie kama plani hii sasa kama itafaulu. Kwa jinsi ambavyo ninakiona hiki kitu ama kwa jinsi ambavyo nimeitazama scene hii ama sehemu hii hapa, inaonekana moja kwa moja kwamba kwa sasa wako serious na Clamvevo anakwenda kuachana na tabia zake za kunywa pombe. Sijui wewe unasemaje, lakini sio rahisi kama wanavyodhani, na kitu ambacho kimenichekesha na ninaamini pia kimewachekesha wengi sana. Eti jamaa amemuuliza Clamvevo alizikwa sehemu gani? Clamvevo anamwambiaje? Hajui alizikwa wapi. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni pasua kichwa. Natazama namna ambavyo Clamvevo ameweza kuwaletea watu yale mambo ambayo wanayapenda. Yaani kiufupi ni kwamba nampongeza sana Clamvevo kutokana na kwamba anaangalia muda sahihi wa kuleta kazi sahihi. Yaani kiufupi ni kwamba waigizaji wengi hapa Bongo wanafeli kwa sababu hawajui kucheza na timing. Kwa muda huu watu wanahitajika kufarijika, yaani watu wanahitaji kufurahia maisha. Sasa hii kitu bwana, hii kazi ambayo Clamvevo ameileta kwa sasa nimpongeze tu, yani kiufupi nimpe maua yake. Sasa niombe tu ndugu wapenzi washabiki ambao mnaifuatilia tamthilia hii hapa, muweze kucomment, mtoe neno moja kwake, kutokana na kwamba hii kazi bwana ni burudani tupu zimejaa humu. Sasa tuendelee kuichambua tamthilia hii hapa. Sasa sehemu hii, kama ulimsikiliza vizuri huyo mvuta bangi alizungumzia swala zima la kwamba akivuta hiyo kitu anajiona kama yuko Switzerland. Sasa huu ni ukweli kabisa ambao alikuwa anauzungumza kutokana na kwamba wote tunafahamu Clamvevo alikuwa Switzerland kushuti Big Boss. Sasa humu ndani pia wameweza kuhusisha uhalisia, yani kiufupi ni kwamba wamecheza uhalisia, yani kitu halisi kabisa kutokana na kwamba watu walienda Switzerland kushuti, na hiki ni kitu ambacho ninamheshimu sana Clamvevo. Lakini pia kitu ambacho ulikuwa ukifahamu, na hii siri ninafikiri watu wengi mlikuwa hamuijui kabisa. Sasa ngoja nikufafanulie ama nikuchambulie tukio zima ambalo linakwenda kutokea katika episode zijazo, kwa sababu kwanza moja kwa moja tuichambue scene hii hapa ama sehemu hii hapa. Clamvevo bwana, tunafahamu kwamba ulevi ndiyo kila kitu kwenye maisha yake. Sasa nyumbani hawataki awe mlevi, lakini walichosahau ni kwamba huyu mtu hajafungwa miguu. Sasa angalia namna ambavyo hawa watu ambao walipangwa na mama yake na Clamvevo hawako makini kabisa. Yaani kitu ambacho alitakiwa kufanya huyo jamaa, alitakiwa baada ya kumuona Clamvevo aondoke kimya kimya. Sasa kosa alilolifanya ni kwamba anaendelea kuvuta bangi, amejisahau kwamba Clamvevo yuko hapo na udhaifu wake ni pombe, na kwa sasa hatakiwi kunywa pombe kabisa. Sasa angalia Ambalo amelifanya huyu mwamba. Yani kiufupi ni kwamba ningekuwa mimi hapo ningechomoka moja kwa moja ili kusudi Clamvevo asionje hata utamu wa pombe, yani asionje hata tone moja. Sasa hili ni kosa ambalo huyu mwamba amelifanya na kumkaribisha Clamvevo. Yani kitendo cha kumuonjesha hiyo pombe moja kwa moja tayari inamwaminisha Clamvevo kumbe pamoja na kwamba yeye ni mzimu ana uwezo wa kunywa pombe bado. Yani kiufupi ni kwamba ataendelea kukandamiza vitu na hata pona kabisa. Sasa hili ni kosa ambalo limeweza kufanyika humu. Sasa sijui wewe hapo ungekuwa ni Clamvevo ungefanya kitu gani? Yani from nowhere tu, yani umekunywa pombe ile umezima, ile umeamka tu najikuta kwenye jeneza hivi, ungechukuaje hii kitu ama ungekichukuliaje hiki kitu? Yani sijui ungejisikiaje. Yani kiufupi ningekuwa ni mimi hapo moja kwa moja nisingekurupuka kufanya maamuzi ambayo Clamvevo aliyafanya. Yani kiufupi ni kwamba kwenye sini ile pale ya mwanzoni kabisa episode ilipokuwa imeanza, Clamvevo alitakiwa kuchukua hatua hii hapa. Yani kiufupi alitakiwa kuhakikisha kweli ni amekufa ama hajakufa, lakini Clamvevo kosa alilolifanya ameamini moja kwa moja kwamba yeye amekufa bila kuwa na uthibitisho, kwa sababu kule kwenye mazishi angeenda tu basi angejua kila kitu. Sasa hili ni kosa ambalo Clamvevo aliweza kulifanya kutokana na kwamba hakuweza kuongozana na wale washikaji moja kwa moja huko msibani na kujua ni kweli kinachotendeka, kutokana na kwamba sio rahisi sana yani. Ila kuna kitu ambacho ninataka nikusanue ndugu mpenzi mtazamaji, na nina maoni kidogo kuhusiana na sehemu hii hapa. Hivi unafikiri kwamba Clamvevo hapo alipo bado hajagundua kwamba yeye sio wafu ama sio mfu? Kwa sababu tunafahamu kwamba ukifariki ama ukiwa mfu moja kwa moja unakuwa kama nafsi, yani ukishika kitu hakishikiki, yani hata wewe huwezi kugusika. Sasa Clamvevo akigusa vitu vinashikika, yani vinagusika. Sasa hiki ni kitu ambacho alitakiwa kuwa nacho makini na alitakiwa kujiuliza mara mbili mara tatu. Lakini pia kitu kingine inavyosemekana ni kwamba mzimu ama mtu ambaye amekufa hawezi kula, hawezi kuhisi njaa. Sasa kwa nini Clamvevo anahisi njaa? Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Clamvevo kuna vitu ambavyo havijafunguka kwenye kichwa chake, yani kwenye akili yake. Siku vikifunguka basi atajua. Sasa nikwambie tu kwamba usisahau kulike video hii, kushare video hii na kusubscribe kwenye channel hii. Lakini pia pale mwanzoni kabisa mwa episode tuliona sehemu hii ni kwamba Clamvevo moja kwa moja alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kugundua kwamba yeye hapo alipo anachezewa mchezo, kutokana na kwamba huyu bidada aliweza kumuona na huyu bimdada hakuweza kupangwa kabisa kuhusiana na tukio ama mchezo ambao Clamvevo anachezewa. Sasa aliweza kumsanua Clamvevo, japokuwa Clamvevo hakusanuka. Yani kiufupi ni kwamba aliamini kwa kuwa huyu binti amemuona basi atakuwa ni mzimu mwenzake. Sasa angalia the way ambavyo Clamvevo amecheza humu ndani. Yani kiufupi ni kwamba nimempongeza sana, yani nimempongeza sana, nimemkubali kazi yake hii hapa mpya kabisa. Sidhani kama kuna kazi nyingine ambayo inaweza kuishusha hii hapa. Yani kiufupi kwenye comedy Clamvevo bado ni mfalme. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kumpindua kwenye hicho kiti cha uchekeshaji. Sasa tuendelee kuichambua sehemu hii hapa. Hawa washikaji ni wale wale waliopangwa. Sasa angalia watu wanazidi kupangwa kuhusiana na issue ya Clamvevo. Unafikiri Clamvevo atafunguliwa lini hiyo akili yake kwamba anachezewa mchezo? Kutokana na kwamba kila mtu ambaye anabaini kwamba Clamvevo anachezewa huu mchezo na yeye anajiunga moja kwa moja, kama tulivyoweza kuona huyo mdada hapo, na yeye hakuwa kabisa na mambo hayo, lakini pamoja na kwamba ameweza kupangwa na wale washikaji moja kwa moja ataendelea kuificha hii siri. Sasa itaendelea kusambaa kwa watu, mwisho wa siku Clamvevo sidhani kama atakuja kurudi kwenye hali yake ya kawaida, yani ya kujitambua kwamba yeye sio mzimu. Sasa angalia jinsi anavyowatia watu hasara hapo. Yani kiufupi ni kwamba Clamvevo, yani tabia ya ulevi hatoacha, yani ndio amemuongezea kasi ya kunywa pombe kama tulivyoweza kutazama pale mwishoni. Lakini pia ninafikiri mama yake na Clamvevo amekosea sana kutumia hii plani ya kumfanya mtoto wake ajione ni marehemu. Yani kiufupi ni kwamba amekosea sana, amemkosea Clamvevo, amemkosea mwanaye kutokana na kwamba hivi ni vitu ambavyo ni kama anamtabiria mtoto wake anaweza akafa kweli yani. Sasa huu ni mchezo ambao ni mbaya sana, lakini pia ni kwa nini asingetumia plani nyingine? Yani kiufupi mimi ninavyofikiri hapo, nafikiri ni bora mama yake na Clamvevo angemchukua Clamvevo na Kesi ambayo itasababisha aweze kufungwa miezi hata 8, aende huko jela, akirudi atakuwa mweupe kabisa. Sidhani kama angekuwa na tabia za ulevi kuliko hii kitu aliyoifanya ya kumpeleka huko kuzimu, yani ya kumfanya ajione kwamba amekufa. Hii plani hatafanikiwa kabisa. Lakini pia nimeweza kufurahi sana na ninaamini sini hii hapa, sehemu hii imewafurahisha wengi kwamba hata mizimu kuna vilanja huko, yani watu ambao walikufa wao na uongozi wao. Sasa huyu mwamba ametoka kuzimu huko, ni kilanja anamtafuta Clamvevo msumbufu kweli, arudishwe huko makaburini. Sasa sijui umecheka mara ngapi kwa kweli. Hii tamthilia bwana nimeipenda.